إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huu ambao umetangulia wa kumhimidi Allah na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maudhui kama alivyotangulia ndugu yetu itakuwa inaduru kwenye maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law ta'lamuna ma a'lamu ladahaktum qalila wa labakaytum kathira. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau mngejua yale ninayoyajua mngecheka kidogo na mngelia sana. Na katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim na lafdhi ya Imamu Muslim kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema balagha Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an ashabihi shay'un fakhataba faqal, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikiwa habari kuhusiana na masahaba wake jambo lolote. Kuna habari ya jambo ambalo lilimfikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masahaba. Pale pale akahutubu katika hutuba yake akasema, uridat alayya aljannatu wan-nar, nimeonyeshwa janna na moto. Falam ara kalyaumi fil khairi washarri, asema sijapata kuona mfano wa yale niyaona katika siku ya leo katika kheri na shari. Ndipo akaendelea akasema, lau mngejua ninayeyajua mngecheka kidogo na mngelia sana. Akazidi kusimulia Anas ibn Malik kama msimulizi akasema, fama ata ala ashabi rasulillah, asema hajawahi kufikiwa masahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama yaumun ashaddu minhu, siku iliyokuwa ni ngumu na nzito kuliko siku hiyo. Walipopata habari hiyo, ghatau ruusahum walahum haninun au walahum khaninun, asema walifunika nyuso zao wakati wakitoa kilio cha kwikwi. Qala faqama Umar faqala, Umar pale pale akasimama akasema, radina billahi rabba, tumeridhika Allah ndiye Mola wetu, wa bil islami dinan, na Uislamu ndiyo dini yetu, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan, na tumeridhika Muhammad ndiye nabii wetu. Ndugu zangu, kwa hakika hii hadithi ni miongoni mwa hadithi tukufu mno, wallati taksu alquluba inkisaran baina yaday al-allam alghuyub, lakini hadithi ambazo ni miongoni mwa hadithi ambazo zinavika nyoyo kujishusha mbele ya Mola mjuzi wa mambo ya siri, lakini pia ni katika hadithi ambazo zinamzidisha mu'min Kuzidi kutambua umaskini wake na unyonge wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Rajaa rahmati, kwa kuwa na matumaini ya kupata rehma yake, kwa sababu nguvu yake ni kubwa, utukufu wake ni mkubwa, lakini atatambua kwamba yeye ni muhitaji mbele ya Mola wake, lakini atatambua kwamba yeye ni maskini mbele ya Mola wake, hana chochote anachokiweza kutokana na hilo, iwe ni kwa sababu ya kutaka kupata rehma zake na msamaha wake na ihsani yake. Kwa nini? Kwa sababu fal amru khatir, jambo ni la hatari lilo mbele yetu. Ndugu zangu, tunakula, tunakunywa, tunafanya shughuli zetu, maisha yanaenda, lakini katika mgongo wa ardhi hii ukweli ni kwamba kilichofichikana kwetu, kilicho baada ya kutoka kwenye mgongo wa ardhi hii ni jambo kubwa mno linalotisha mno. Kwa nini? Fal amru khatir, hatari ni kubwa mno. Wayahtaju ila waqafati ma'a nafs, hivyo inahitaji kusimama kidogo na nafsi yako, nafsi ambayo kutafakari, kujihesabu, kujifikiria, kujitafakari, wa muhasabatin, lakini pia kujihesabu nafsi yake kila mmoja katika sisi, akajihesabu, akajitafakari, yeye yukoje na Mola wake, hivi yuko sawa na Mola wake? Hivi amerekebisha kati yake na Mola wake? Je, mambo yalivyo yako sawa kama alivyoamrishwa au anakwenda hovyo? Na hivyo kurekebisha mapema. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, kwa sababu mtikisiko, mtetemeko wa ardhi ni jambo wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa mno, ni jambo zito mno. Inna zalzalati saa, hakika mtikisiko wa Kiyama ambacho kiko mbele yetu, ambacho lazima siku moja kitafika, shay'un adhim, jambo hilo ni jambo kubwa mno, ni jambo kubwa linalotisha. Yauma tarawunaha, siku hiyo ni siku ambayo mtaiona siku hiyo ya Kiyama. Tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kila mnyonyeshaji atamsahau anayemnyonyesha. Kwa kawaida Allah alijalia huruma kubwa kwa mwanamke anapokuwa na kichanga chake anachokinyonyesha huwa na huruma kubwa, lakini ukweli ni kwamba kwa matisho ya siku hiyo na uzito wa siku hiyo na ugumu wa siku hiyo, mnyonyeshaji atasahau kila anachokinyonyesha. Watada kullu dhati hamlin hamlaha, watada kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mwanamke mwenye mimba ataitoa mimba yake kulingana na msukosuko na tabu na uzito. Mimba yenyewe itaporomoka yenyewe bila kulazimishwa. Watara nnasa sukara, utawaona watu ni walevi. Wama hum bisukara, lakini watakuwa sio walevi kwamba wamekunywa ulevi. Haina maana atakuwa amekunywa madawa ya kulevya au ulevi wa pombe au kingine chochote. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah ni kali mno. Ndugu zangu katika imani, ndio hapo tunaona katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, lau ta'lamuna ma a'lam, lau mngejua ninayajua, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo na mngelia sana. Anasema mwana chuoni Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, ambaye anazingatiwa ni imamu mkubwa katika madhehebu ya Kishafi. Huyu anaitwa muhadhibu almadhhabu Shafi'i, ndiyo muhadhibu, ndiye aliyekuja kuyaboresha na kurekebisha mambo mengi katika madhehebu ya Imam Shafi. Ni imamu mkubwa aliyeishi katika karne ya saba. Anasema mwanachuoni huyu, lau raaitum ma raaitum, maana ya maneno haya anasema lau mngeona niliyaona, wa alimtum ma alimtu, na mkayajua niliyajua, mimma raaituhu alyawma wa qabla alyawm, katika yale niliyaona leo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya kusufu.
Kulikuwa kumepatwa jua siku hiyo. Katika kuiswalia, katika kusali swala ya kusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunguliwa mpaka imekuja katika baadhi ya riwaya asema, nilionyeshwa tawi katika matawi ya peponi, nikatamani nichume tunda niwaonyeshe, lakini ningefanya hivyo kiama kingesimama, dunia isingeendelea. Kwa nini? Kwa sababu dunia ipo kwa hali ya ghaibu, na maana ghaibu ingekuwa imeisha wakati ule, ilitakiwa kiama kisimame. Kwa hiyo akasema nikajizuia, nikakumbuka hilo nikajizuia. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa si la kawaida, lakini anasema niliyoona leo na kabla ya leo, la ashfaqtum ishfaqan baligha, mngeogopa uoga wa hali ya juu sana ambao ungewafanya wala qalla dhahikikum, kucheka kwenu kungekuwa ni kuchache sana, wakathura bukaukum, na kulia kwenu kungekuwa ni kwingi. Ndugu zangu, hivi sasa wanadamu wengi tunaishi kwa kughafilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu alichokifanya alifunika mambo ya ghaibu ya akhira yakawa katika siri, hayaonekani, na wanadamu wakafikiri kwamba mambo ni mepesi. Kwa hiyo wale wanywe, kila mtu atamata anavyotaka, aburudike, apate burudani anayotaka, lakini bado akauacha ni mtego huu, akawaleta mitume waje kutuelezea Mwenyezi Mungu anataka kitu kadhaa, hataki kitu kadhaa. Mwenyezi Mungu anataka muwe hivi, hataki muwe hivi. Alafu hawakuja na mambo makubwa kwamba walikuja labda wana mabavu, labda wanatumia maguvu, wanatumia jeshi na kupiga. La, siku zote mitume wote walikuja ni watu wa kawaida tu, na huo ni mtihani Allah anataka wajaribu wanadamu kuangalia wataelewa vipi. Kumbe nyuma yao kuna nguvu nzito. Angalia watu wa Nuhu, walipokuja Nuhu alikuja na maneno ya kawaida tu, hana makuu. Lakini angalia watu waliposhindwa kuelewa nini anachoambia, kilichofuatia ni maangamivu. Akaja Hudu kwa watu wake, lakini pia akaja ana ujumbe wa Allah, hana magumu aliyokuja janayo, wala hakuja na makuu, bali ni yeye tu anafikishia ujumbe wa Mola wao. Watu wakakaidi, wakaona kwamba ni upuuzi. Kilichofuata, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiangamiza jamii ile maangamivu ya hali ya juu sana, kiasi cha kwamba wale watu wa Hudu walikuwa ni watu wamepewa nguvu si za kawaida, wana maumbile si ya kawaida, kwa sababu baadhi ya wataalamu wanakisia kwamba watu wale walikuwa wanapanda juu takriban mita kadhaa, mita 7, mita 8, mita 6 kwenda juu. Wengine wanasema mita 30. Almuhimu walikuwa ni watu ambao Allah akiwataja ndani ya Qur'an anasema lam yukhlaq mithluha fil bilad, hajaumbwa tena mfano wao katika nchi na miji mbalimbali. Maanake walikuwa ni watu wa ajabu sana, mpaka wakafika kusema man ashaddu minna quwwa, nani anayetuzidi nguvu? Kumbe wakashindwa kuelewa kwamba aliyeumba ndiye anayewazidi nguvu. Allah aliwaletea upepo akawaangamiza, wakaangamia wote na wengine katika umma mbalimbali. Sasa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aliondoa kwamba hatauangamiza umma huu kwa maangamivu, kwa maasi ya watu wote kuangamiza, hilo aliliondoa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hilo likawa ni mtihani pia kwa wanadamu walio wengi, wakaona maneno haya kama ni mchezo. Ndio Mtume sasa akasema, lau mngelijua ninayajua katika yale ninayoonyeshwa kwa namna maalum kutoka kwa Mola wangu, kwa hakika mngelia sana kwa kujihurumia kuona hatari iliyo mbele yenu, na mngecheka kidogo, kwa sababu msingepata sababu ya kucheka na kufurahia. Ndugu zangu, hadithi kama hii inatupa funzo kubwa sana, na ndipo hapo akasema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, anasema walmuradu bil ilm huna ma yataallaq bi'azmati llah, kinachokusudiwa katika maneno yake Mtume sasa anasema kwamba lau mngejua na yajua, anamaanisha kwamba kuyajua yale yanayohusiana na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa intiqamihi mimma yasihi, na adhabu zake anazowaadhibu wale wanaomwasi, wal ahwali allati taqa inda an-naza, sema lau mngejua kwa uhakika ni matisho kiasi gani yanayopatikana wakati mtu anapong'olewa roho yake. Nyie mtaona tu Yeye hayuko anahangaika, lakini yeye hali anayokutana nayo ambayo mmefichwa ni hali nzito, mngeijua. Wal maut, na mauti, bal wa fil qabri, mkajua yanayoendelea ndani ya makaburi, watu baada ya kuzikwa na kufukiwa, yale wanayokutana nayo. Wa munasabat kathrati albukaa wa qillati aldhahk, munasaba hapa wa kwa nini watu wangelia zaidi na kucheka kidogo katika nafasi hii, inakusudiwa ni kuwahofisha kwamba watu wasifanye mchezo katika dunia, watu wasiziendee haramu kwa mchezo, watu wasione maisha wameachwa tu kama mbuzi asiyekuwa na mchungaji, la bal wawe na hofu kwamba kuna muumba wa dunia hii, kuna anayeendesha ulimwengu huu, kuna aliyeweka utaratibu wake, halafu wanadamu akawaacha akawapa uhuru, ukiwa ni mtihani na kuwajaribu kwamba baadaye kuna hali zitaendelea baada ya mauti, hivyo warekebishe mapema. Na hapo ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo mafunzo alielekeza moja kwa moja kwa masahaba, lakini haina maana kwamba ni kwa masahaba peke yao, bali hata kwa wote watakao kuja baada yao. Haya maneno yanawahusu kwamba lau tungejua yale aliyojua, tungelia kidogo na tungecheka sana, na tungelia sana na tungecheka kidogo. Na wanachuoni walioendelea katika kuelezea hadithini, Imamu al-Qurtubi rahimahullah anasema, yani ma ya'lamu huwa min umuri al-akhirati wa shiddati ahwaliha, anayajua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mambo ya akhira na matisho yake yaliyokuwa makubwa mno. Wa mimma a'adda wa mimma uidda fi nari min adhabiha wa ankaliha, na yale yaliyoandaliwa motoni kunako adhabu na mateso yake ambayo ni makubwa kwa hakika, yameandaliwa, yapo, yamesubiri. Wanadamu wanakula, wanakunywa, wanacheka, wanakwenda, wanarudi, wanafanya mambo yao, wanapanga, wanaamua, lakini wapi? Mwisho wa siku ni mauti, na mauti ndiyo anatusafirisha kwenda huko kuliko andaliwa yale. Sasa mwanadamu kabla hajafika huko anahofishwa mapema kwamba mambo sio shwari, hali sio shwari. Kinachotakiwa kwa mwanadamu, hii fursa ya maisha tunayoishi ni fursa pekee ya kurekebisha mambo yake, mtu asicheze kabisa. Na kinachotujulisha nini? Kwamba angalia, inapofika kwa mwanadamu anatakiwa kutoka duniani, pale hakuna ujanja, hata kama alikuwa ni profesa, hata kama alikuwa ni daktari bingwa, hata kama alikuwa ni mheshimiwa aliyekuwa watu wote wanamheshimu, inapofika habari hiyo ya uamuzi wa Allah, huwa hakuna uwezo wa kuzuia, bali lazima aende huko. Kwa nini? Kwa sababu uwezo huo uko juu ya kila uwezo aina yote, hakuna kinachoweza kuzuia. Sasa huyo anayefanya hayo yote ndiye anatuambia huko alichokiandaa ni kizito. Sasa nani atujulishe? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatujulisha kwamba lau mngeyajua yale ninayajua katika mambo ya akhira na matisho na yaliyoandaliwa katika moto na kwa adhabu zake na mateso yake, na mkayajua yaliyoandaliwa peponi kunako neema na malipo, ndipo akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mngecheka kidogo sana na mngelia zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mngejua hatari ni kubwa huko mbele. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona hayo mushahadatin wa tahqiqa, kwa kuyaona hivi hivi moja kwa moja na kwa uhakika, ndipo Mtume akawa anasema. Utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa huzuni zake ni nyingi akifikiria mambo hayo. Ndipo siku moja akasema, kaifa an'am, mtaneemeka vipi? Mtafurahi vipi? Wasahibu sur, na hali ya kuwa huyo malaika aliyeshikilia parapanda la kiyama tayari ameliweka kwenye mdomo wake, akainamisha kichwa chake, anasikiliza amri ili apulize kiyama kifike. Sasa siwezi kuneemeka, siwezi kufurahia lolote. Kwa hiyo ndio maana Mtume sama starehe zote kwake ilikuwa si chochote si lolote, mambo yote kwake yalikuwa ni ya kawaida, mpaka siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamkuta amelalia mkeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoinuka, shavu lake likawa limebakia athari ya mkeka. Akashangaa Umar akasema, ya Rasulullah, wafalme wanayomwasi Allah wanamshirikisha Allah, Wanamkufuru Allah, akina Kisra na Kaisar wanalalia matandiko laini. Wewe mtume wa Allah unayemtumikia Allah unawezaje kulalia nani hili jamvi mpaka likakuathiri namna hii? Mtume soma akamwambia, mali wali dunia Umar, mimi nina haja gani na dunia? Sina lolote mimi, mfano wangu ni kama mfano wa msafiri ambaye amejituliza kwenye kivuli, kisha baada ya muda aondoke aendelee na safari. Mimi najua kilicho mbele ni kikubwa kuliko haya unayoyasema. Kwa hiyo ndugu zangu, aliyajua makubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hivyo kwa kutuhurumia na kwa kuangalia umma wake na udhaifu uliopo, ndipo akawa anaeleza maneno kama haya kwamba lau mngeyajua ninayajua katika mambo ya akhira, katika maandalizi ya moto na mateso yake, katika maandalizi ya janna na neema zake, katika yale yaliyopo baada ya mauti, matisho yanayopatikana kaburi na matatizo yaliyomo, alimuradi na kufufuliwa na kadha na kadha, wallahi msingepata nafasi ya kucheka na kuburudika, bali mngekuwa siku zote mko katika hofu kubwa, mnatoa machozi ya unyenyekevu, mnacheka kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mnajua mbele kuna mambo mazito mno. Ndio hapo Mtume swalla salama alikuwa ni kalilu dhahik, kucheka kwake kulikuwa ni kuchache sana. Julluhu tabassum, sana sana alipokuwa akifurahi alikuwa akitabasamu tu, lakini huwezi kusikia amecheka kicheko cha kwikwi mpaka kucheka mpaka machozi yakamtoka. La, kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua mengi sana kuhusu ulimwengu huu, anajua mengi sana yaliyo mbele yetu, anajua nini kimetusubiri. Ni sawa sawa unacheka, kumbe baada ya muda mfupi umesubiriwa hapo mbele kwenda kuchinjwa. Unaweza ukacheka? Huwezi. Au huko mbele kuna kitanzi kimekusubiri unyongwe, huwezi kucheka. Kwa hiyo ndugu zangu, mbele yetu kuna mambo mazito mno ambayo tunatakiwa tutafakari sana, tutumie muda mwingi sana kujifikiria, tutumie muda mwingi sana kufikiria tunaponaje huko mbele tunakokwenda. Anasema mwanachuoni Al-Imamu Al-Munawi rahimahullah, lau ta'lamuna ma a'lam, naye pia akaweka neno lake kwamba katika maana ya neno hilo Bwana Mtume soma aliposema lau mngejua ninayojua, ai min idhami intiqami llahi min ahli aljaraim, lau mngejua uzito wa adhabu ya Allah kwa watu wanayomfanyia jeuri na kumkosea, wa ahwali alqiyama, mngeyajua matisho yaliyopo siku ya Kiyama, wa ahwaliha, na hali za siku ya Kiyama, ma alimtuhu, yale niliyojua, lama dhahiktum aslan, msingecheka hata kidogo. Ndugu zangu, huu ndio utaratibu na mwenendo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutumia katika dawa yake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote katika usulubu wake alikuwa watu akiwapa habari njema za janna ili wawe na shauku waitafute kwa nguvu, lakini akiwahofisha na adhabu za moto ili wachukue tahadhari, wasifanye mchezo katika vitu vya dunia. Kwa nini? Kwa sababu hufati annari bishahawati wa hufati aljannati bilmakari, kwa sababu moto umezungushiwa vitu vya matamanio. Vitu vyote vinapelekea kuingia motoni vinatamaniwa na nafsi. Vitu vyote nafsi zinavitamani, vinavutia kwenye nafsi. Kwa hiyo ili mwanadamu asalimike, lazima ahofishwe kwamba jamani, hatari ya moto ni kubwa, hivi vitu vitawapeleka kuangamia, mtu aweze kuogopa viache. Lakini pia hufatil jannati bil makari, lakini janna imezungushiwa vitu vinavyochukiza, vitu vinavyopeleka watu peponi vinachukiza nafsi. Niambie, kufunga ni kugumu kwa nafsi, kuinuka usiku, kuinuka alfajiri, kutawadha maji ya baridi, kuoga maji ya baridi kwa ajili ya kwenda kuswali swala tano kila swala, kuacha shughuli zako kwenda kuswali. Alimuradi vitu vyote vinavyopeleka mtu peponi vinachukiwa na nafsi, lakini ikawa hapo itajwe janna na uzuri wake, nafsi ipate raghba ili kuweza kusalimika. Ndio hapo ukisoma Qur'ani tukufu utakuta utaratibu wake inaraghibisha watu, inawapa shauku watu ya janna na kuwatisha na moto. Na haya yote yamekuja katika Qur'ani nyingi ndani ya Qur'ani tukufu. Miongoni mwa hizo kama anavyosema mwanachuoni Ibn Kathir rahimahullah, kwa mfataratan yad'u ibadihi ilayhi birraghbati, kwamba mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akiwaita waja wake Kwa kuwaraghibisha, kwa kuwatia shauku na kuwapa matumaini kwa kuitaja janna na kuwaraghibisha kwa yale yaliyo kwake katika janna, lakini mara nyingine akiwaita Allah subhanahu wa ta'ala birahba, kwa kuwatisha, kwa kutaja moto na mateso yake na adhabu yake na kutaja kiama na matisho yake, na wakati mwingine katika baadhi ya aya nyingine vikija kwa pamoja katika aya moja, anatisha na kutia matumaini, kama ilivyo katika aya iliyo katika Suratul An'am ambayo aya 147 anaposema fa in kadhabuka, ikiwa watakupinga ewe Muhammad, watakukadhibisha, faqul rabbukum dhu rahma, sema Mola wenu mwingi wa rahma, wasi'a, ambayo mwenye rehma iliyopana, wala yuraddu ba'su anil qaumi almujrimin, lakini adhabu zake hakuna cha kuzirudisha zinapokuwa zimeteremshwa kwa watu waovu wanaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika aya hiyo katajwa mambo yote mawili, kwamba Mola wako ni mwingi wa rehma, ana huruma, huruma yake imetangulia hasira. Ndio maana utaona mtu anaweza akawa na muasi Allah, anamkufuru kufuru zote, lakini anapata neema za Allah, anakula, anakunywa, na wakati mwingine ananeemeshwa zaidi kuliko anaomtii Mola. Bali imekuja kwenye Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laula an yakuna an-nasu ummatan wahida, lau Allah asingekataa kwamba watu wote watakimbilia katika umma mmoja wa kumkufuru Allah, angewajalia wanayomkufuru wawe na vitu vizuri vya starehe, wapate majumba ya fedha, majumba ya dhahabu, wapate kila kitu, vyombo, kila maana waishi maisha mazuri sana. Kwa nini? Kwa sababu haya ni maisha mafupi ya duniani. Kwa hiyo inaweza ikatokea mtu ambaye anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani akamfungulia milango mizuri tu, na wengi wanaharibikiwa hapa, wasema kwamba sasa mbona watu wanaomwasi Mungu ndio wanaopata. Hicho sio kipimo, bali anasema kama asingechelea kwamba watu wote watakimbilia katika kufuru, basi angewajalia wanaomkufuru wawe na maisha mazuri sana, wawe na mambo, waishi maisha ya fahari sana. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya dunia ni kitu kidogo sana, na akhira ndiyo bora kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika aya hii akasema kama atakadhibisha, waambie Mola wenu ndiyo mwenye rehma iliyopana, iliyoenea kila kitu. Rehma ya Allah imekienea kila kitu. Ndio maana utaona katika athari ya rehma ya Allah ndio umeona mwanamke anaweza kumhurumia mtoto wake anayemnyonyesha, mnyama anaweza kumhurumia mtoto wake, pamoja kwamba ni hayawani, lakini ukikienda kumgusa mtoto wake hawezi kukuacha. Kwa sababu nini? Huruma ile. Lakini pia wanadamu kuhurumiana wao kwa wao na vitu vingine kwa pamoja, ni rehma ya Allah iliyoenea kila kitu. Lakini vile vile pamoja na rehma hiyo inahusishwa maalum akhira kwa aliyomtii, lakini pia vile vile huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala akikasirika, adhabu yake akiileta kwa watu hakuna kuizuia. Kwa hiyo ukatajwa rehma na nini na adhabu katika aya moja. Lakini pia vile katika aya nyingine anawaambia nabii ibadi, waambie waja wangu, anni ana al-ghafuru rahim, kwamba mimi ndiye mwenye kusamehe dhambi na mwenye huruma, wa anna adhabi huwa al-adhabu alim, lakini adhabu zangu ni adhabu kali. Pia katika aya hiyo yote yamekuja mawili, anatoa matumaini na kuhofisha kwamba yeye ni mwenye maghfira kwa yule atakayekuwa tayari kutubia, atakubali toba yake, kwa yule atakayerejea kwake atampokea na atamsamehe. Lakini kama atang'ang'ana, akang'ang'ania uharibifu, akang'ang'ania maasi, akang'ang'ania kuharibu, adhabu yake ni kali, inaumiza mno. Adhabu yake inaumiza, ambapo maumivu yake ni makali mno. Lakini pia akaja waduu khawfa tamaa, katika nyingine anasema mwabuduni Allah mkiwa na hofu ya adhabu yake na mkiwa na matumaini ya rehema zake. Na hivi ndivyo ilivyo kaida katika ahli sunnah wal jamaa, kwamba ahli sunnah wal jamaa wanasema tunamwabudu Mola kwa mambo yote mawili, na ni wajibu iwe hivyo. Kinyume na hapo mtu ataangamia. Tunamwabudu Allah tukiwa na hofu ya adhabu zake, tukijua tutakapokataa kufanya hivyo atatuadhibu na adhabu yake ni kali, lakini wakati huo tuna matumaini ya kupata rehema zake, kinyume na masufi wanaosema Man abada Allah khawfa min adhabihi faqad min an-nar faqad abada an-nar wa man abadahu rajaa jannati faqad abada al-janna. Wao wana kaida masufi kwamba atakayemwabudu Allah kwa kuogopa moto amemwabudu moto, atakayeabudu Allah kwa matumaini ya janna ameiabudu janna. Hayo maneno hayaungwi mkono na Qur'ani. Qur'ani Mola wetu anatuagiza, anasemaje? Wad'uhu khawfa wa tamaa, muabuduni Allah kwa kuogopa adhabu zake na kwa kukuwa na matumaini ya rehema zake na jana yake. Huo ndio mwongozo sahihi, na hayo ndio yaliyokuja ukisoma sehemu zote katika Qur'ani tukufu, katika surati Araf na kwingineko, utakuta mahimizo ni kumwabudu Allah kwa kuogopa adhabu yake na kwa kutaraji janna yake. Mwana chuoni Imamu al-Qurtubi, moja katika vigogo wa kuitafsiri Qur'ani, anasema wadu khawfa tamaa amara bi an yakuna al-insanu fi halati at-taraqubi wa takhawufu wa ta'mil lillahi azza wa jalla hatta yakuna ar-raja wal khawf lil-insani kal janahaini ta'ir yahmilanihi fi at-tariq istiqamatihi wa in infarada ahaduhuma halaka al-insan. Mwanachuoni anasema katika maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mwanadamu katika awe katika hali ya wasiwasi na hofu, lakini vile vile awe katika hali ya matumaini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili iwe matumaini na hofu kwa mwanadamu ni kama mbawa mbili za ndege. Ndege siku zote akiruka, awe si kunguru, awe njiwa, awe ndege gani, akiwa na bawa moja hawezi kuruka, lazima awe na mbawa mbili ndipo anapata balance ya kuruka angani. Sasa mwanadamu katika safari yake ya kurejea kwa Mola wake, ya kutaka kufikia mafanikio, lazima awe na mbawa mbili, wakati wa raha na faraja na uwezo na kunyokewa kila kitu, hofu imzidie ili mdhibiti, kwa sababu innal insana la yatgha arraahu istaghna. Mwanadamu siku zote anapoona na hali ya uwezo, ana chochote anachokiweza, ana nafasi, mara nyingi nafsi hutaka kuchupa mipaka ya Allah, kuwa katika maasi, kwenda katika kufuru. Sasa hofu imrudishe, na akiwa katika hali ya maradhi na kuelekea akhera, zaidi amili katika matumaini ya rehma za Allah, na wakati huo ili aweze kupewa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah katika aya nyingine anasema akisifu yeye Allah subhanahu wa ta'ala sema ni ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidi liqabi tawl la ilaha illa huwa ilayhi almasir, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kusamehe dhambi, ndiye mwenye kukubali tauba kwa anayotubia, lakini wakati huo huo ni mkali wa adhabu na ndiye mwenye fadhila. Hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye, na kwake ndiye mamarejeo. Katika aya hii pia akataja hali zote mbili, kwamba yeye kwa rehema zake anasamehe dhambi, kwa rehema zake anakubali tauba kwa anayetubia, lakini wakati huo huo ni mkali wa adhabu kwa atakaye chupa mipaka yake na akatamarudi katika amri zake, lakini akaendelea bila kurejea, kwamba ye Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa adhabu na ndiye mwenye fadhila Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika aya hizi zote zinatupa kwamba mu'min anatakiwa aishi baina ya khaufu wa raja, kati ya hofu na matumaini. Aogope adhabu za Allah kwamba akifanya mchezo zitamshukia wakati wowote duniani na akhera, lakini vile vile awe na matumaini ya rehma ya Mola wake ambaye imekienea kila kitu. Fayabudu Allah bil khawfi war raja, na hivyo amwabudu Allah kwa hofu na matumaini. Hofu itamzuia kumwasi Allah, matumaini yatampeleka kukimbia katika kutafuta kheri mbalimbali. Walihadha kana da'abu alqur'ani fi alhathi ala albirri wal ihsani wan nahyi anil ithmi wal udwan huwa at-tarhib wat targhib. Ndio taona manhaj, taratibu na utaratibu uliokuja kwenye Qur'ani tukufu siku zote ulikuja katika kuhimiza wema na ihsan na kukataza maovu na uadui. Ilikuwa ikitumika njia ya kutisha na kutia matumaini, na hivyo mu'min akiendelea katika hali hiyo ataendelea hivyo mpaka akutane na Allah akiwa katika hali ya salama kabisa. Katika hadithi Iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi katika sunani yake kutoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliingia kwa kijana mmoja, wa huwa fil mauti, akiwa katika sakarati mauti, roho iko inaendelea kutoka. Faqala kaifa tajiduka, akamuuliza akasema, kijana unajisikiaje hali yako? Kijana akajibu akasema, wallahi ya Rasulallah inni arju llaha wa inni akhafu dhunubi, asema mimi na matumaini makubwa ya kupata rehma ya Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na hofu kubwa na dhambi zangu ambazo nimezitanguliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yajtamiani fi qalbi abdin fi mithli hadha almautin, mambo hayo mawili hayatokusanyika katika hali kama hii uliopo ya kufikia kukata roho, unarejea kwa Mola wako, isipokuwa atwahu Allahu ma yarju, Allah atampa yale matumaini aliyonayo, wa amanahu mimma yakhafu, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsalimisha na yale anayohofia. Ndugu zangu katika imani, ndio hapo tunaambiwa ndugu zangu katika imani kwamba wakati ni mzima, wakati una afya, wakati hujafikiwa, unatakiwa kufanya maandalizi ya nafsi yako, uiandae iweze kupokea hali kama hii aliyokuwa nayo huyu kijana aliyemkuta Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Kutengeneza nafasi ya taufiki wakati wa kuondoka duniani kupata mwisho mwema, kwa sababu mwisho mwema unaandaliwa katika hali ya uzima. Huwezi kushtukia ghafla, hakuna kinachokubali ghafla. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa adhabu mbaya ya mtu anayepewa anapochezea amri za Allah, anapochezea dini ya Allah, miongoni mwa adhabu anazopewa ni kupewa mwisho mwema, kwa sababu dhambi zinakuwa ni kikwazo cha mtu kuweza kupata mwisho mwema, na haya yamekuja katika maeneo mbalimbali. Sasa nini cha kufanya? Mapema ukiwa mtu mzima, una hali ya uwezo wa kimali, wa kiafya, wasaa upo, ni wakati wa kurekebisha mapema ili upate taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wa mauti yako uwe na matumaini kwa Allah na uweze kuondokewa na hofu ambayo itaweza kukuangamiza wakati huo. Na wakati huo, ndugu zangu katika imani, tukiangalia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anapokuwa amefikia katika kuondolewa roho yake, wakati ule akiwa katika hali hiyo, akiwa ni mtu mwema aliyeandaa maandalizi mazuri kabla, malaika humuonyesha bishara njema kama ilivyokuja kwenye Qur'an, lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah, hupata bishara njema ambayo aidha huonyeshwa janna au tunda la peponi au chombo cha peponi au vazi la peponi au sura ya janna yenyewe. Sasa anapoiona pale, ahabba liqaa Allah, hutamani kukutana na Allah, fayuhibbu Allahu liqaa, Allah naye hupenda kukutana naye. Lakini kama aliishi katika hali ya ovyo, malaika humletea sura ya kutisha, moto, mateso, na katika hali ya kutisha, fayakrahu liqaa Allah, pale huchukia kumkutana Allah, fayakrahu Allah liqaa, na Allah huchukia kukutana naye. Ndipo ikaja kwamba man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, wa man kariha liqaa Allah kariha Allah liqaa. Anayependa kukutana na Allah, Allah atapenda kukutana naye, na atakayechukia kukutana na Allah, na Allah atachukia kukutana naye. Ndugu zangu katika imani, ni wakati wetu kutocheza na umri wetu, kutocheza na neema zetu tulizonazo, bali badala yake zitusogeze karibu na Mola wake. Qila lilHasan al-Basri, mwanachuoni katika matabiina, Imamu al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, aliambiwa nuridu minka wasiya, tunaomba utupe wasia. Qala dirhamun min halalin wa akhun fillahi wajannabaka Allahu al-amrayn. Asema, akasema wasia wangu, tumia dirham ya halali na kuwa na ndugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kuepusheni mambo mawili, alfaqr walharam, ufakiri na kuzeeka sana kufikia ukongwe, kwa sababu hivyo vitu ni hatari sana. Ufakiri unamsogeza mtu karibu na kufuru, lakini pia kuzeeka kupita kiasi inawezekana hata watu wake wakamkimbia. Wa wakaka sharrul ajwafain, Na Allah akulinde na shari ya vitu viwili vya ndani, huma albatn walfarj, shari ya tumbo na shari ya utupu, kwa sababu vitu hivi ndivyo vinavyoangamiza wengi, matamanio ya tupu na matamanio ya matumbo. Wengi wanashindwa kufanya subira katika vitu hivi. Njaa, kula. Watu ukitaka kuwapima watu wapime kwenye chakula, hasa inapokuja vitu ambavyo vinapendwa, vyakula, nyama, nini, vitu gani, watu subira inakosa. Mtu hajali kwamba ni halali au ni haramu. Lakini pia mtu wakati wa njaa anasema nitafanyaje bwana, Mungu anaona, anaiendea haramu na ila anaichukua haramu. Kisa kwa nini? Kwa sababu hana chakula. Sasa hivi vitu anasema ili uweze kufanikiwa, Allah akukinge na shari ya vitu hivi, tumbo walfarji na utupu. Wanadamu katika matamanio ya tupu hawajali zinakwenda wapi, ni halali au ni haramu. Sasa hivi vitu vili ni vitu hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume soma katika hadithi nyingine anasemaje? Yule mtu ambaye atanidhamini kwamba atavilinda hivi vitu vitatu, kwanza ulimi wake, pili utupu wake na tumbo lake, kwamba hatovipeleka kwenye haramu, na mdhamini kwamba janna ni mali yake. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanamkia kwenye ndimi, kusema uongo, kusengenya, kufitinisha na kadha na kadha. Ndimi zinafanya kazi ya hatari sana, lakini pia tupu zinatembezwa visivyo, watu hawajali matamanio yao. Na bahati mbaya sana wengine unakuta wana sehemu za kupumzika ambazo Allah amewapa, lakini kwa sababu ya kuendekeza nafsi amara wanatumia vibaya tupu. Ni hatari sana. Lakini pia matumbo, kushibisha matumbo njaa, watu hawajali katika hali hii. Yote ni mambo ya hatari sana, yanatisha sana ndugu zangu katika imani. Ndio tukaambiwa fa khairu lil insani an yaqna bil halal, lililo bora kwa mwanadamu akinai kwa kilicho cha halali, wa inqalla, hata kama ni kidogo. Usijali vingi vingi, waachie wenye vingi, pata kidogo cha halali, hiyo ni kheri mara mia kwa mtu. Lianna alharama aqibatuhu wakhima. Kwa nini? Kwa sababu haramu hatima yake ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Fala khaira fi ladhatin ba'daha nar, hakuna kheri kwenye ladha ambayo mtu ataipata halafu baada ya kuburudika na ladha hiyo anakwenda kuingia motoni. Hakuna kheri yote. Ladha ya dakika 5, ya lisali moja, ya siku moja, ya mwezi mmoja, ya mwaka mmoja, hata kama ni ladha ya umri mzima, umri mzima unapata ladha, haina kheri kama itafatiwa moto. Yuta bi an'ami nas min ahli an-nar yawm al-qiyama. Bwana Mtume sana anatuambia ataletwa mtu aliyepata neema kuliko mtu yoyote duniani, aliyeneemeshwa kwa kila aina ya neema duniani alikuwa nayo, lakini katika watu wa motoni watamchovya katika moto mara moja tu, alafu amtoe, kisha aulizwe hal raaita naimun qat, kwamba je, uliwahi kupata neema hata kidogo? Aseme la, wallahi sijawahi kupata neema yote. Nini? Kumchovya tu motoni mara moja itamsahaulisha neema zote alizozipata. Wayuta bi abasi nas min ahli janna, ataletwa mtu aliyepata matatizo kuliko watu wote katika watu wa peponi. Watamchovya kidogo peponi, kumchovya tu na kumtoa, watamuuliza hal raaita albas qatun, kwamba je, uliwahi kupata shida hata kidogo? Asema wallahi sijawahi kupata shida yote. Kwa ile neema ya peponi, mtu kumchovya tu na kumtoa atasahau shida zote za duniani. Ndio tukaambiwa ndugu zangu, hakuna kheri katika ladha ambayo baada yake ni moto. Ndugu zangu, ni kazi ya kupambana na nafsi zetu siku zote. Ndugu zangu, nafsi asili yake zinatamani maovu. Nafsi siku zote zinakaa zinatupeleka katika kwenda katika maovu. Sasa nini cha kutusaidia ni kujua kwamba adui namba moja wa mwanadamu ni nafsi yake. Kwa hivyo tukajifunza kupambana na nafsi zetu. Ndio hapa anasema nachoni Imamu al-Jauzi rahimahullah, anasema man tafakkara fi awaqibi dunya akhadha al-hadhar, atakayefikiria kuhusiana na hatima ya dunia hii ambayo tuliomo, ambayo mifano tunaiona kila siku. Tunakuwa na watu wana nafasi zao, wana vitu vyao, wana mamlaka yao, wamesimama vizuri, lakini baada ya muda Unamkuta mtu kama vile sio yule uliyewahi kumwona akiwa katika nafasi ile, au ghafla anakatika na kila kitu kinasimama na kinasahaulika. Sasa atakayefikiria kwa undani kuhusiana na dunia ilivyo, isivyokuwa na adabu, kwa hakika atachukua tahadhari. Waman aiqana bituli tariqi, atakayekuwa na uhakika kwamba safari ni ndefu ambayo tunayekwenda akhera, taahaba lisafari, atafanya maandalizi ya safari kwamba lazima ajiandae kitakachomsaidia. Kwa nini? Kwa sababu safari baidin wazadi la yablughuni, kama alivyosema mshairi kwamba safari yangu ni ya mbali, lakini nilichokiandaa masurufu yangu hayawezi kunifikisha. Sasa tunaandaa masurufu gani? Ni swala, ni saumu, ni sadaka, ni hija, ni dhikri, ni amri maarufi, nahi anil munkari, kafu nafs anil haram wama ashbaha dhalik. Hizo ndizo yanayotusaidia katika safari ndefu ambayo tunataka kujiandaa. Tunajiandaa kwa kutoa sadaka, kwa kuswali, kwa kufunga, kwa kuamrisha mema, kwa kukataza maovu, kujipamba na tabia njema, lakini kujizuia nafsi na haramu na mengine mfano wake. Hayo ndiyo maandalizi ambayo tunatakiwa kuandaa kwa urefu wa safari iliyo mbele yetu, ndugu zangu, ambayo tunaishuhudia kila siku. Kwa hakika ndugu zetu kila siku wanadondoka mmoja baada ya mwingine, na tunakwenda kwa zamu. Hata sisi zamu yetu iko mbele yetu. Sasa tunajiandaaje? Kujiandaa kwa ajili ya safari hiyo. Waqala, na akasema, min ajabil ajaib, katika maajabu yanayozidi maajabu yote, sururuka bighururika, ni kufurahi kwako kwa ghururi yako ulionayo katika maisha haya ambayo inakughuri, pengine cheo chako, pengine mali yako, pengine uzuri wako wa sura, pengine afya yako, pengine ujana wako, pengine mavazi yako, pengine jina lako, pengine ukoo wako, pengine chochote kikakughuri, kufurahia hilo, ukaghurika na hilo, hiyo ni ajabu kubwa. Wasahawika an lahawika, na kusahau kwako katika mapumbao yako ya michezo na kadha na kadha. Wakad shaghalaka nailu ladhati an dhikri kharabu dhatika, kumbe ukashughulishwa na ladha za dunia unazipata, ukashindwa kukumbuka kwamba ipo siku moja utakwenda kuondoka na wewe mwenyewe utabomoka, uishe, uende kuoza, hata kama ulikuwa ni mzuri kiasi gani, lakini siku moja watu wakimng'ang'ania kubaki nawe ndani ya nyumba watakukuta umeoza na kutoa harufu hawakutamani tena. Ndugu zangu, haya yote ni masomo kwetu, natakiwa yatujenge kwamba tuitambue dunia, kwamba dunia ina mwenyewe aliyoiumba, dunia ina mwenyewe mwenye utaratibu wake, dunia ina mwenyewe ambaye anatusafirisha kutupeleka huko tunakokwenda. Sasa ana maamrisho yake, ana maelekezo yake, ana utaratibu wake. Sisi salama yetu ni kuishi chini ya utaratibu huo, chini ya maelekezo hayo, chini ya namna alivyotuelekeza. Hiyo ndiyo salama na ndiyo itakayotupeleka kufanikiwa, ndugu zangu katika imani. Kinyume na hapo, hasara ni kubwa na hatari ni kubwa. Ndugu zangu, bila kurefusha sana, manake sikutaraji kurefusha sana, tuishie hapo tulipofikia kwamba jamani, Mtume anatuambia lau mngeyajua nayajua, mngecheka kidogo na mngelia sana. Kwa nini? Mngejililia kwa kujihurumia kwamba jamani, hatari iliyo mbele yenu ni kubwa. Ndugu zangu katika imani, hatujachelewa. Kwa vile Mola wetu ametupendelea akatupa umri, bado tupo. Kwa vile ametupa akili timamu, kwa vile ametupa afya tele, bado tunayo. Ni wakati wetu sasa turekebishe uhusiano wetu na Mola wetu, turejee kwa Mola wetu, tumwabudu Mola wetu. Na katika hilo hana anachokihitajia hata kimoja kwetu, bali ni kwa faida yetu wenyewe. Ndugu zangu, aya tunaisoma sana mara kwa mara, mara kwa mara. Hii aya inasoma sana, na kama kuna aya inasoma sana ni aya hii, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa lengo la waniabudu. Bahati mbaya sana, yakini ya aya hii haijaingia kwenye nyoyo zetu, na dalili ya hilo tunaona namna tunavyowekeza katika maisha haya ya baadaye, tunavyowekeza katika lengo la kuumbwa kwetu, na namna tunavyowekeza katika lengo ambalo hatukuumbiwa ni vitu viwili tofauti.
Uwekezaji kwa ajili ya dunia tunawekeza kwa nguvu zote na kwa maandalizi kamili, lakini tukienda katika lengo letu la kuumbwa, wallahi tunakuta uwekezaji wetu ni hafifu sana, bali wakati mwingine hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hatuna yakini. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba mwanadamu, kama khalaqnakum awwala marra nu'idu, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza ndivyo utakavyorejea. Unafanya yote, lakini hatima ya mambo unasafirishwa hivyo hivyo kama ulivyorejea, bila kuwa na chochote katika hayo. Na hii ni dalili kwamba haya yote ni mchezo na ni upuuzi kama ilivyokuja kwenye Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, sitaki kurefusha sana hii aya, hii maudhui ambayo tumechagua maudhui hii kwamba iturudishe, turejee kwenye malengo, turejee kwenye malengo ya kuumba kwetu, turejee kwenye utaratibu ambao utatupelekea kupata radhi ya Mola wetu. Bwana Mtume SAW anatuambia, lau mngejua ninayojua, niliyofunuliwa na Mola wangu, niliyoelekezwa na Mola wangu, ninayoonyeshwa katika mambo ambayo hamyaoni nyie kwa njia maalum ya ufunuo, mngelia sana na mngecheka kidogo. Lakini katika baadhi ya riwaya imekuja kwamba hata msingepata nguvu na moyo wa kupata ladha ya starehe na wake zenu vitandani, msingeweza. Unapata wapi jeuri hilo? Mmoja anasema tukio la tarehe 29 mwezi wa 10, wakazi wa Dar es Salaam wanasema hakuna aliyemkumbuka mke wake siku mbili tatu hizo, kwa hali ilivyokuwa ndani ya jiji la Dar es Salaam ya mabomu na heka heka na kadha kadha. Sasa huyu ni mwanadamu na mwanadamu mwenzako, fa kaifa kwa ile nguvu ya Mola mbingu na ardhi, unafikiri hali itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni ngumu, hali inatisha. Mbele yetu kuna mambo, hatukuachwa hivi hivi wala hatukuachwa kama mifugo isiyokuwa na mchungaji, bali kuna msimamizi wetu, kuna muumba wetu, kuna anayetuamrisha, kuna anayetuendesha, anataka tuwe kama alivyotaka. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaykum warahmatullah.